What's up everybody, and thank you so much for joining me. My name is JJ Masiga. Na kama hauja subscribe kwenye hii channel, make sure that you do so. And so guys, leo hii nimetoka kwa mheshimiwa ambaye 2027 atakuwa anawania kiti cha ugavana katika county 040, that is Busia County. He's mostly known as the Gen Z Governor Babangida Idriss. So leo nitakuwa napiga na yeye story za juu juu tu, utaka kujua 1 2 3 things kuhusiana na yeye. Governor, uko namna gani?
Salama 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 kabisa ndugu yangu.
Uko fiti?
Habari ya Busia?
Ai, Busia ni kuzuri kabisa.
Hata mi nimekuwa huko wiki 2 hivi, lakini tena shughuli shughuli kidogo. Next week tena niko huko.
Aha.
Yes.
Naona suti nayo ni ya governor.
Suti imeweza, suti imeweza.
Suti nayo imekubali. Yeah.
Asante, asante, asante.
Okay, so guys, leo tutakuwa tunafanya tu challenge kidogo na governor kwa muda ambao ametupatia hapa. We just want to know 2 or 3 things about him na kutakuwa na quick fire. Tuone anatuambia nini kuhusiana na maswali ambayo yako humu ndani. Are you ready, governor?
Always ready, always prepared.
You are ready? Sawa sawa. So the first question, mbona haukuenda kiti cha chini kama MCA ama MP ukaamua kuendea ugavana for the first time?
Asante, asante ndugu yangu. Kiti cha MCA ni kiti cha maana sana. Kiti cha MP pia ni kiti cha maana sana. Sana sana sana. Lakini sasa mtu huenda kutengeneza mahali ambapo ameona kumeharibika. Huwezi enda kutengeneza mahali ambapo hakujaharibika sana. Kwa hivyo sisi tangu gatuzi la Busia ama mambo ya ugatuzi yaanze na tukapata gatuzi la Busia miaka kama 12, 13 iliyopita, mambo Busia hayajaenda vizuri. Tulikuwa na gavana wa kwanza akajaribu uwezo wake, gavana wa pili pia ndio huyo amejaribu, lakini tunaona jinsi yale ambayo wamefanya hawajajaribu ama hawajafanya yakafika yale malengo yetu ambayo tunadhamiria. Kwa hivyo mimi nimejitosa katika kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana ili kutengeneza mambo ya Busia, mambo ambayo yameharibika.
Kwa muda mwingi watu huwa wanataka kujua unakuja kusimama ugavana ndio utuibie, unakuja kusimama kiti fulani ndio utuibie. Tunataka utuonyeshe at least kitu yenye uko nayo ndio tuone kama tunaweza kupatia pesa zetu utufanyie kazi kama sisi watu wa Busia. Je, I want to ask you this. What's your net worth?
Asante sana ndugu yangu. Na ni swali zuri sana. Lakini wakati huu tunapotafuta kiti cha ugavana, mambo ya huyu ana hela ngapi, huyu ana hela ngapi ni mambo ambayo tunafaa tuache kando kabisa. Sababu tumeona muda mwingi wale ambao wanaingia katika viti hivi ni watu ambao wana hela ambazo ni nyingi sana. Na watu hawa wanatumia hizi hela kuhonga wapiga kura. Wakati wapiga kura wanapohongwa na wanaingia mamlakani, wanaiba ili kuregesha hizi hela. Kwa hivyo mimi unavyoniona hivi, mi ni mtu ambaye nimejitegemea, mi ni mtu ambaye nasaidia watu kadri ya uwezo wangu. Na kile ambacho Mungu amenijalia ni kile ambacho kinaweza nisaidia mimi, familia yangu na wale ambao wanahitaji kusaidiwa. Kama nina uwezo wa kuwasaidia nawasaidia, kama sina uwezo pia tunawatafutia usaidizi mahali kwingine. Lakini kiwango changu, kijana mdogo mwenye pesa kidogo, lakini pesa kidogo, na natumia pesa hizi kunufaisha jamii kwa njia mbalimbali. Kwa hivyo my net worth is my integrity and my vision for the people of Busia. That is my net worth. Yes.
So unajua mimi for the time nimekuwa nikikuona, nimekuwa inspired by your lifestyle. Unapiga suti, kiatu imepigwa rangi vizuri sana. Na most of the young men huku nje wanaweza tamani maisha kama yako.
Yes.
Lakini tunajiuliza, huwezi kuwa na lifestyle kama hauna pesa, hauna namna ya kumake pesa. How do you make your income? How do you make money wewe kama kijana?
Asante sana. Mimi ni kijana mdogo lakini si mdogo vile. Mimi nimeanza kushika hela kidogo 2011, immediately nimemaliza shule ya upili, na pia baada ya kumaliza chuo kikuu, nimefanya kwenye benki miaka kadhaa. Nimekuwa mhadhiri katika vyuo vikuu na colleges mbalimbali.
Na pia mimi ni mfanyibiashara kule Busia. Wakati unaangalia poultry farm ile ambayo unaweza nunua vifaranga, kuna ile inaitwa Longido Poultry Farm. Unataka vifaranga, kuku, Longido Poultry Farm ni baadhi ya zile kampuni zangu ndogo ndogo ambazo nilianzisha angalau kupata kitu na pia kuajiri vijana kadha wa kadha na pia kuwaelimisha katika mambo ya uchumi. Kwa hivyo ni kujikaza na kuwa na mbinu zile za kupata za kuinvest. Kwa hivyo nimejaribu kadri ya uwezo wangu, kwa uwezo wangu mdogo kuinvest.
What's your best advice when it comes to finance?
When it comes to finance, don't eat everything that you get. Ikiwa unapata kitu chochote ama kipato, kula 50%, jaribu uweke 50% ama hata 25% weka. Na kile kitu ambacho kitakusaidia maishani sana ni marafiki. Marafiki ni investment ambayo ni muhimu sana. Mimi mwenyewe singekuwa hapa kama si usaidizi wa marafiki ama marafiki kunishika mkono. Hata katika kiti hiki cha ugavana wa Busia County, nimekutana na vijana wengi, nimefanya empowerment nyingi kwa uwezo wangu, lakini si uwezo wangu tu. Kuna marafiki wengi ambao wamenishika mkono, wale ambao nimetengeneza hapa nchini na nje ya nchi. Kuna wale ambao nimesoma nao hapa na labda wako nchi za ng'ambo na ni rafiki zangu, na wale ambao wako hapa Kenya na ni rafiki zangu. Wadogo kwa wakubwa, kila mtu ana lile ambalo anaweza saidia. Kwa hivyo my net worth and also my investment, one of my biggest investments ni marafiki.
Unajua, most of the time sisi kama vijana tunaanzanga kufanya kitu and along the way tuna give up.
Yes.
Along the way mtu anachoka.
Yes.
Wewe umeamua kiti cha ugavana, umefanya vitu tofauti tofauti tangu kitambo. Vijana wewe ukigive up. Kiti cha ugavana umeamua kujitosa kwenye huu ulingo. Haujui mambo itakuwa vipi na you are not backing down. So tunataka kujua, what is that motivating you? Mbona you are not giving up at all at all?
I think mimi mwenyewe nilizaliwa mtu ambaye niko na resilience. Ukiangalia maisha yangu tangu utotoni, maisha yangu katika shule mpaka wakati nimefika hapa, mi ni mtu ambaye niko resilient. Nimepitia maisha ambayo ni magumu sana, ya kusaidiana na watu, ya kuhangaika, mpaka wakati nimefika hapa nime struggle sana ama nimeng'ang'ana sana. Sasa hiyo resilient saa ingine naweza sema ni inborn. Nimezaliwa mtu ambaye mi ni resilient, mi ni mtu ambaye naweza ng'ang'ana na wakati mgumu na nikafanikiwa. Kwa hivyo nimeng'ang'ana na wakati mgumu mara nyingi sana, nimeng'ang'ana na mambo mengi na huwa si give up, sababu ukianza safari, unapoanza safari hakikisha umesafiri ile safari mpaka mwisho. Hata ikifika mahali gari likatoka gurudumu kidogo, tafuta gurudumu lingine, weka kwenye gari, safari ifanye nini?
Niendelee.
Iendelee. Kwa hivyo mi ni mtu ambaye nikianza safari naenda mpaka mwisho, na hili ni jambo ambalo hata linatatanisha wakazi hawa viongozi wa Busia ambao wanataka kuwania kiti cha ugavana na wale supporters wao, sababu wanajua Babangida akianza safari fulani lazima atembee mpaka mwisho.
Mwisho.
Kwa hivyo washajua mimi kiti cha ugavana napigania mpaka mwisho.
Mwisho. Most of the time sisi kama vijana unapata huwa tunatengeneza some principles na along the way tunavunja. Je, wewe, what are some of your principles na wewe una manage aje kuwork according to venye umezipanga?
Mimi ile principle niko nayo muhimu sana ni msimamo. Mimi ni mtu wa msimamo. Nikiamua natembea na wewe ama nafanya jambo fulani, nitalikamilisha, bora liwe ni jambo jema, si mambo maovu ama mambo mabaya, lakini jambo zuri nahakikisha nimefikisha mpaka wapi? Mwisho. Kwa hivyo hiyo ni one of the principle ambayo niko nayo. Principle ingine ambayo niko nayo ni kwamba lazima tuwasaidie watu, na kuwasaidia watu ni kwa njia mbalimbali. Si lazima uwe na hela, si lazima uwe na hela.
Yeah.
Kwa hivyo mimi principle yangu, ikiwa nina hela sina hela, lazima watu wafanye nini? Wasaidiwe. Na kusaidiwa si shilingi 100 ile nenda unipigie kura ama ufanye nini, mambo kama hayo, huko si kusaidia watu. Kusaidia watu ni kuwa empower, kuwapatia uwezo wa kujifanyia mambo kadha wa kadha. Wakati unasaidia mtoto kupata elimu, umefanya nini? Umemempower. Wakati unasaidia kijana mwenzako kupata kazi mahali, Umefanya nini? Umeempower. Wakati una create employment, unatengeneza kazi mwenyewe kwa vitu vidogo vidogo, kama maybe biashara kidogo kidogo, unafanya nini? Una empower wale ambao unapatia kazi, si ndio?
Kazi.
Kwa hivyo mimi si believe kwa mambo ya kupatia mtu samaki akila, lakini mfunze jinsi anavyofanya nini, anavyovua samaki.
Katika kaunti ya Busia inasemekana hatuko the level ambayo tunafaa tukue. So wewe as an incoming governor of the county 040, what do you think is the urgent thing ambayo watu wa Busia wanahitaji sasa hivi?
Watu wa Busia wanahitaji, na ni vijana mostly, sababu vijana ndio wanaumia sana Busia, wanahitaji empowerment. How do you create this empowerment? Najua watu wengi ni kuongea tu, lakini hawana ideas.
Yeah.
Tunafaa tuanzishe viwanda vidogo vidogo, viwanda vidogo vidogo vile ambavyo vinaweza create employment kwa vijana. Sasa hii nataka nikupatie challenge. Mimi ni kijana ambaye niko bado miaka 30 na wale watu ambao nagombania nao kiti hiki cha ugavana, yule ambaye ni wa umri wa chini yuko miaka 50 na inamaanisha kuwa wakati ule tukienda kwenye debe wote watakuwa wamepita umri wa miaka 60 ambao ni umri wa kustaafu.
Yeah.
Nataka kuuliza swali moja. Wahesabu wote wale ambao wako katika kinyang'anyiro hiki, ni nani ako na kiwanda chochote Busia, hata cha kutengeneza tu matofali ama kitu chochote? Hakuna yule ambaye ametengeneza kitu chochote Busia cha kuempower hawa vijana wetu. Lakini wanakuja kuambia kuwa eti wanataka kuchukua uongozi wa Busia, wafanye hiki na kile na kile na kile. Unapata mtu amekuwa manager mpaka CEO mahali fulani, mwingine amekuwa sijui mpaka which position, zile za juu kabisa, za hadhi kabisa katika serikali hii, lakini hana kitu chochote ambacho amefanya Busia, kitu chochote.
Juu kabisa.
Hata ukimuuliza tu biashara ambaye labda amewekeza Busia, hata kama ni ya kufuga kuku 10 peke yao, hana biashara kama hiyo. Kwa hivyo mtu kama huyo atoke kule akuje Busia baada ya miaka hiyo yote, wewe unadhani ni kipi ambacho watafanya kama miaka hii yote wamefanya kazi mpaka wote wamefikisha miaka 50 na hakuna kitu ambacho wamejenga Busia, hata kiwanda cha kuempower kijana yoyote? Kwa hivyo ni lipi geni watatuletea Busia? Tunaijenga sisi wenyewe. Sisi vijana, sisi ndo tunajua yale ambayo tunapitia, na Busia tutaijenga sisi wenyewe.
Yeah. Wewe kama Idriss, huko nje watu wanajua unataka kusimama governor, lakini ukiwa pale nyumbani, wewe kama baba wa familia, if you have issues with your one and only wife, je, wewe huwa unatatua namna gani?
Yes. Unajua mambo ya nyumba ni mambo, huwa wanasema mambo ya bedroom inabaki bedroom, eh? Lakini pia mambo mengine yanataka experience, eh? Ni kweli kuwa umri wetu bado hatuna ukomavu sana na hatujafanya vitu vingi kwa maisha, lakini wakati kuna labda tashwishi pale kwenye nyumba, kwanza mzee, unajua wewe ni kichwa cha nyumba, lazima urudi chini, ongea na mke vizuri, mbembeleze.
Yeah.
Hata mambo mengine hayafai kufika kwa wazazi eti wameenda kutatua. Kama bado wewe ni kijana barobaro uko na nguvu, mbona issue ziende kutatuliwa na mzee? Ama na wewe ni kijana barobaro uko na nguvu, mambo ya nyumba kuna vile yanatatuliwa kama wewe bado ni kijana uko na nguvu. Na nikisema nguvu nadhani unanipata. Kwa hivyo tumia nguvu zako. Tumia nguvu zako kufanya nini?
Kutatua.
Kutatua. Na unatatua vipi? Unatatua kwa kumcharaza mwanamke tu. Unamcharaza si kwa mikono ama miguu. Kuna ule mguu mwingine ambao unatumia kucharaza mwanamke na mambo inakuwa sawa sawa. Yes.
Mwaka wa 2027 tutarajie kwamba Babangida Idriss anakuja na chama gani?
Kwanza hilo ni swali ambalo nimeulizwa mara nyingi sana. Ukiangalia wapinzani wangu wale ambao tunang'ang'ania ama tunagombea kiti hiki cha ugavana, wote sasa wako katika serikali hii ya saa hii. Hii serikali ambayo tunaona kuna madoadoa kidogo, wote wako katika serikali.
Yeah.
Sababu wote wakati huu ni waajiriwa wa serikali, wale viongozi ambao wanataka kuwania kiti hiki. Kwa hivyo vijana, zile nguvu ambazo tunataka kupata ni nguvu za namba yetu sisi kama vijana na kukata kura. Tukishapata Chama ni muhimu, lakini hatuhitaji chama kufanya nini? Kushinda kura ya Busia. Hatuhitaji chama kushinda, lakini chama pia kile ambacho kiko na demokrasia na kile ambacho kiko na maono ni muhimu kupeleka ajenda zako ama kusukuma ajenda zako ndani ya chama. Kwa hivyo tutaangalia tuone kile chama ambacho kiko na ajenda nzuri na demokrasia na kile ambacho kita accommodate vijana na kusikiza vijana, basi hapo ndo tutaelekeza watu wetu, ili si kukipigia chama kura, lakini kumpigia kiongozi ambaye atalinda maslahi yao na pia kutumia zile ajenda za chama kuwanufaisha wananchi ama wale wapiga kura. Tusitumie wapiga kura kukinufaisha chama, lakini tutumie ajenda za chama kufanya nini?
Kunufaisha watu, kunufaisha watu.
Kuwanufaisha wapiga kura. Kwa hivyo mambo ya chama hayo ni mambo ambayo yako sorted vile nimekuambia. Kura zetu tulete pamoja, ikifika wakati tuone kama hiki chama kiko na sera na kinahitaji vijana na tunaweza fanya kazi pamoja bila kunyanyaswa na kuna demokrasia, basi tutaenda hivyo. Tuko na vyama vingi kabisa, lakini vile vyama ambavyo vimekandamiza watu, vimeinterfere na maisha ya vijana, hatuwezi songea katika vyama kama hivyo.
Watu.
Hiyo naweza kuhakikishia hatutasongea katika vyama kama hivyo. Ndio.
What's your level of education?
Yeah, I think that's a very good question, and I'll take it and prefer to answer it in English. I can say that I've been lucky to attend school and get educated. I attended Mudiaori Primary School, where I was among the top performers. I was admitted to a national school, but I ended up spending a number of years at Sigalame High School, and I completed at Butula Boys High School, and I scored a good grade, an A minus. I also attended the Dedan Kimathi University of Technology, where I did a bachelor's degree in actuarial science. I also have a master's of science from Maseno University, and also have an MBA from the University of Arusha in Tanzania. I'm also a CPSPK, and I'm currently taking my PhD at Kenyatta University. And next year I'll also be earning my diploma from the prestigious Kenya College of Insurance. So as you've seen, I cannot say that I'm so much educated, but at least I have the minimum qualifications that allows me to contest for the gubernatorial seat. And apart from education, I also have the relevant experience that can enable me to propel the county forward using my diverse knowledge and then my experience, the little experience I've garnered, and all in all, my goodwill for the people of Busia County. Yes.
Yeah, good. Well, so watu wamesoma huko nje. So it's good to have somebody mwenye ako na idea kama hiyo, akuja pale kwa county atapush sana mambo na education development. So 25th of which tumebakisha siku moja tufike, hii itakuwa on Wednesday.
Yes.
Vijana wa Gen Z ama taifa litakuwa na ile tu maandamano ya amani ya kukumbuka wale ambao walipoteza maisha yao the other year, June. So what can you say about maandamano ambayo imepangwa na vijana this Wednesday?
Kwa kweli maandamano haya hayajapangwa. Maandamano haya yamejipanga yenyewe. Yamejipanga kivipi? Ni hisia ambazo zinatokana na watu kutokana na zile dhulma ambazo zilifanyiwa binadamu, especially vijana, on 25th June mwaka uliopita. Kwa hivyo si mambo yamepangwa, lakini ni yale mambo ambayo tunasema yanafanyika spontaneously bila kupangwa. Kwa hivyo mimi ni kijana, mimi naungana na vijana kupigania haki zao. So sisi kama vijana lazima tujitokeze tupiganie haki zetu. Na kile kitu ambacho nataka kuinsist, tusikue against any person. Don't be against William Ruto, don't be against Raila Odinga, don't be against Rigathi Gachagua, don't be against any other person, but be against their leadership styles or what they do. So tusiwe ni watu ambao tuna complain Dhidi ya hawa viongozi binafsi, na hakuna kiongozi ambaye tunachukia, lakini vile vitendo vyao ambavyo wanafanya ndio sisi tunafanya nini?
Tunakashifu. Yeah.
Tunavichukia na tunakashifu. Na ndio maana sisi kama vijana tunajitokeza tarehe 25, tutakuwa kwenye street tukipigania haki zetu. Haki zetu kivipi? Democracy, you see this multi-party democracy na constitution, hivi ni vitu ambavyo watu walipigania, watu walipoteza maisha. Watu walipoteza maisha. Kuna kijana huko nyumbani kutoka Busia, Teso, anaitwa Tito Adongosi. Huyo ni kijana ambaye alikandamizwa na serikali na akakufia Kamiti. Tuko na watu ambao walipigania multi-party democracy ambao hawaja, wakina Mwandawiro Mganga, watu ambao bado hawajapata matunda ya hiyo democracy. Tuko na watu ambao walipoteza maisha yao tukitafuta hii constitution mpya. Akina kuna daktari mmoja alikuwa anaitwa Odhiambo Mbai. Hao ni watu ambao walipoteza maisha yao wakati tunatafuta constitution hii mpya. Kwa hivyo hii ni constitution ambayo tunafaa tuilinde kwa mbinu zote. Kama ni kupigania, kama ni kumwaga damu, lazima tumwage damu ili tulinde constitution yetu. Na constitution inapatia kila mtu uhuru wa kujieleza. Ujieleze yale ambayo unadhani yana utawala unafaa kufanya. Na hakuna utawala ambao uko na mamlaka ya kuchukua maisha ya mtu yoyote ama kumuua mtu yoyote. Kwa hivyo wakati wowote ambapo tutapata serikali ama asasi za serikali zimeua mtu kwa mambo ya kisiasa, mambo kama hayo sisi kama vijana tutajitokeza na kufanya nini? Kupinga. Kwa hivyo nawahimiza vijana wenzangu, tarehe 25 tutakuwa na maandamano ya amani. Kwa hivyo wale ambao tutajitokeza, tujitokeze tuandamane kwa amani, kwa sababu ni njia moja ya kupigania haki zetu sisi kama vijana.
Kuna pia fununu nimesikia mahali sahi governor, aspiring governor anatembea na V8. Hizi ni fununu za mtaani tu, tunataka tu confirm from wewe mwenyewe. Je, V8 iko mahali imetulia?
Nyinyi watu mko na uchunguzi mwingi sana, lakini labda nitasema ni kweli na si kweli. So ni kweli na pia si kweli. Ni kweli kwa sababu nimekuambia niko na marafiki.
Kwa njia gani?
Niko na marafiki ambao tunasaidiana kuhakikisha kuwa mambo haya yanaenda mbele. Na wananisaidia kwa njia hizi na zile, mambo ya kutembea, kufika ili kuongea na watu na mambo kama hayo. Kwa hivyo mbinu zetu za usafiri tumezi enhance, tumeongeza, na ni kweli tuko na magari ambayo yanatusaidia labda kutembea, sababu tuko na sub counties 7. Hizi sub county 7 gari langu moja haliwezi, lile ambalo nimekuwa nalo, na pia limetembea sana. Kwa hivyo kama utapata wafadhili, marafiki ambao wanakupatia gari, utakataa?
Definitely unakubali. Yeah, true.
Unakubali, si ndio? Yes, kwa hivyo tuko na magari ambayo tumepewa, tutatumia kutembea. Kama yatabaki yetu yatabaki, kama hayatabaki yetu pia hayatabaki yetu, lakini tuko na mbinu za kutembea ambazo tumeenhance, Na nawasihi sasa vijana, sababu tumepata mbinu za kutembea, na hii, this is the first election that we are going to have in Busia where nyinyi kama wapiga kura, nyinyi ndio mtagharamika kuhakikisha kuwa gavana wenu ametembea katika kila sub counties, ameongea na watu, sababu mimi sitaki nikifika kwa county eti kuna pesa ambazo nachukua kurudisha mahali zilitoka. Hakuna pesa ambazo mahali zinatoka. Ni kile ambacho niko nacho kidogo, kile ambacho wewe uko nacho kidogo ndio kije kitusaidie sisi tuchukue uongozi wa Busia County. Na ndio maana unapata vijana mbalimbali wanatoa vitu mbalimbali kama hayo magari ambayo unasema, ili kutusaidia katika mambo ya campaigns. Kwa hivyo tutaendelea tu, magari tutapata na mambo itaendelea sawa. Kwa hivyo kuna wale ambao wanasema huyu jamaa atatembea vipi, msiwe na wasiwasi. Tutatembea, tutafanya kampeni zetu mpaka mwisho na tutafika kwenye debe na tutachukua ushindi kulingana na uwezo wa wananchi, vijana, wamama na wazee. Tusaidieni tuchukue ushindi, tubadilishe Busia County. Ndio.
Jambo la mwisho ambalo unaweza ambia watu wa Busia.
Watu wangu wa Busia, sisi ni Watu wa moja kutoka kule Changara mpaka Osieko kule chini, sisi ni watu wa moja. Kile kitu ambacho kinaweza tuunganisha sisi kama watu wa Busia ni maendeleo, hakuna jambo lingine, ni maendeleo. Kwa hivyo nawasihi, ufikapo mwaka wa 2027 tuungane pamoja kwa minajili ya maendeleo, kuleta mabadiliko na maendeleo katika kaunti ya Busia. Hatutabaki hivi milele. Maisha ya watoto wetu yaendelee kukandamizwa, maisha ya vijana wetu wanaishi katika njia ambazo hazipendezi, hakuna ajira. Sisi tunatoka area ambazo hata kuna maji, kuna mito mingi sana, kuna bahari ya Victoria, lakini tuko na shida za maji. Kwa hivyo vitu kama hivi, you see, when you think about other counties and what they are doing, we have River Yala that passes through our county, we have River Sio, and we have Lake Victoria. Why do we have problems of water? When other peoples, like when you take an example of Kirinyaga County, they are using River Nyamindi, River Thiba to do irrigation. You go to Mwea irrigation schemes, Those are the products of good leadership and good guidance, whereby they are using the little sources of water they have to, apart from just using the water for consumption, they are using it for irrigation. Here in Busia, we have several rivers, but there's nothing we are doing with those rivers. The only thing we feel in Busia ni floods. Every other time we have floods, we have floods. Why is it that other regions that have these rivers and so on, they are using those the floods, They are controlling the floods and using that water for irrigation. What is the problem with we people in Busia? So I still believe that we need the right leadership so that we can be able to take Busia a step forward. So my people of Busia, leave alone the issues of tribalism. Hakuna mambo ya Wajaluo, hakuna mambo ya Waluhya, hakuna mambo ya Wateso. Sisi ni watu moja, wacha tuungane pamoja, tusukume hii kaunti mbele. Na vijana wenzangu, njooni tujiunge pamoja. Umoja wetu utaleta kina mama pamoja, utaleta kina baba pamoja na watatusukuma. Busara yao ndio tutatumia, lakini nguvu zetu ndio tutatumia kupropel Busia mbele. In most cases, change and even growth is brought by young leaders. It's brought by young leaders. Elders or the elderly are used to give us wisdom, but for us to push anything forward, it's by young leaders. In 1969, when America wanted to send somebody to space, they didn't look for the elderly people. They looked for young people. 39-year-old, three of them, Neil Armstrong, Edwin Aldrin, and Michael Collins. Those are the young people at the age of 39 who went to the moon to make America great. When you go back to Africa, South Africa, during the fight for against apartheid, the people who marched in the street were young people. Steve Biko, a medical student, at the age of 30 was killed because he was fighting for the end of apartheid. So you see, it's only young leaders who can fight for their rights. We talk of Tom Mboya. Tom Mboya was assassinated at only 39 years old. So this is somebody who was still young. See Malcolm X. See people like Pio Gama Pinto, assassinated at the age of 38. What had they achieved in their lives? Look at people like Patrice Lumumba. Lumumba died at the age of 35. He was assassinated at the age of 35. How much had he achieved? Look at the people like Samora Machel of Mozambique. Samora Machel started to fight for independence within Frelimo at the age of 30s. So we cannot sit down and say that we young leaders, that we young people, we are leaders of tomorrow. We are wasting our time. This is the time we need to move forward to fight for the leadership of this county and the leadership of this country, take control and ensure that things move forward. So we tell our elderly people, like my competitors, we have people like Osia, the PS Osia, we have Engineer Sidai, and we have Odilo, whom I don't know if he's just confusing people going to vie. I urge those people, To sit down and assess themselves and give me one person as a running mate among themselves, so that I'm going to combine my energy, my small wisdom, and their wisdom, because they are elderly, so that I propel Busia forward. But I want them, I'm requesting them to sit together and agree amongst themselves who is going to be my running mate, so that they assist me with their wisdom as I push Busia forward. Busia needs somebody who thinks about tomorrow. Busia needs somebody who knows about the youth and what the youths are going through and what the youth need. And that's why I'm here to take Busia forward. Thank you very much.
What? Unasikia 2027 wale ambao wanasimama kiti cha ugavana, think of who mtakuwa mnapatiana akakuwe running mate wa Babangida Idriss. This is a young man ambaye ako focused kwa watu wa Busia, and if you want change, think about him. Amenipatia chance ya kukutana na yeye na kuzungumza. This has not been easy, but at least to support young men ambao wanatoka pale Busia, anakubali for interviews, anapatikana ukimuita, and he's just much of hope. So I think when it comes to 2027, think amufikirie vizuri. My name is JJ Masiga. Till next time, peace out.